Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Bwana Zacharia kama wiki 3 zilizopita, ambapo alikuja ofisini na kunieleza kwamba alikuwa na shida ya kupata pikipiki kutokana na hali yake ya ulemavu ili aitumie kwa ajili ya kutafuta riziki. Lakini kitu ambacho kiliniimpress kwa huyu Zacharia, yeye mwenyewe alikuwa amekuja na fedha taslimu cash kwa maana ya shilingi 1,900,000, na anasema ameweza kuzihifadhi kwa muda wa miaka 3. Kwa leo hii tunakamilisha tukio hili la kumkabidhi pikipiki yake, na ametuambia kwamba ataitumia kwa ajili ya kufanya biashara ili apate riziki mbalimbali.
Nimezaliwa nikiwa mlemavu hivi, na kweli nimekaa na ulemavu kwa miaka mingi sana, na kitu hasa kilichonisababisha nije nimkute mkuu wa mkoa nikana kwamba yani kazi ya kuombaomba yani imenishinda. Ndipo nilipokuja hapa nikapata matumaini kidogo. Ni kweli Mungu ambariki na ukweli amenisaidia. Sina jinsi ya kusema zaidi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.